Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye ukumbi ambao unapatikana ndani ya viunga vya Sabasaba mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo kumefanyika kikao cha kikanuni cha Baraza la Umoja wa Vijana CCM Mtwara Vijijini na kujadili masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na swala zima la uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Tafadhali baki nasi.
Serikali itakuwa na uwezo wa kukusanya shilingi trilioni 26.7 kwa mwaka, kutoka kwenye trilioni 7.7 kwa mwaka mpaka kwenye trilioni 26.7 kwa mwaka, na kinachofanyika ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Sasa kuna watu ambao sio wana CCM wanasema kwamba huu utekelezaji usifanyike. Hivi tuna akili kweli? Kwa maana usifanyike ili tuendelee kupata shilingi trilioni 7 kwa mwaka, tusipate trilioni 26.7. Kuna saba ngapi hapo?
Nyingi sana.
Na bandari haiuzwi, bandari inawekezwa, inapewa mwekezaji. Kwa hiyo twende katika maeneo yetu tukatoe elimu kwa watu kwamba kinachofanyika pale ni maboresho ya bandari kwa ajili ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Usingekuwa uwekezaji ule hauna maslahi, serikali isingekubali. Tumewatuma wawakilishi wetu wabunge, wameenda wakachambua yale makubaliano bungeni, wamepitia kila kipande wakajilizisha, wakaona kwamba huu uwekezaji unafaa.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Mtwara Vijijini Hamisi Makutubu amewataka vijana hao kuanzisha miradi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wao pamoja na chama kwa ujumla.
Ndeni mkabuni vyanzo vya kiuchumi vya kujipatia mapato, kwa sababu linapofika swala la ziara aidha unatakiwa uhudhurie sehemu fulani, tunaanza kuulizana nauli, lakini kumbe kuna uwezekano mkaamua kwamba hebu tuanzishe zoezi la kufyatua tofali alafu tunauza. Tunafyatua tofali, tunazitega, mteja akifika tunauza, tunapata hela. Linapokuja jambo la chama kusafiri, tunachukua tulichokipata, tunafanya nauli, tunawajibika, tunarudi, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Lakini tukiendelea kukaa kimya kusubiri mbunge atusaidie, hatuwezi kwenda, lazima tujipambanue. Tunaambiwa kwamba vijana tusiwe mabegi, vijana tusitumike na wanasiasa wakubwa. Lakini sasa unathubutu vipi kufanya hivyo? Kama hutokuwa na vyanzo vya kiuchumi ambavyo vitakusaidia mwenyewe, huwezi kunusurika, lazima utatumika tu.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Mabruki Salum Liwoa, ni katibu wa UVCCM kata ya Libobe. Swala zima la uanzishaji wa miradi kwenye maeneo yetu ni jambo la msingi kwetu, kwa sababu tukiwa na miradi kwenye maeneo yetu pia inasaidia kuinua uchumi wa chama chetu, lakini pia kuinua uchumi wa siasa za maeneo yetu. Kwa hiyo kauli ya mheshimiwa mwenyekiti kama vijana tumeipokea vizuri na tunaamini tutaenda kuifanyia kazi, japokuwa kuna baadhi ya maeneo tayari washaanza kufanyia kazi kabla ya hili, ikiwemo kwenye kata yangu tayari tushaanza miradi. Tuna miradi miwili mpaka sasa hivi, kwa maana ya kwamba tuna mradi wa mbuzi, wa ufugaji wa mbuzi, lakini pia tuna mradi wa kilimo.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Hamisi Mtamwa, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Diimba, pia ni mjumbe mwakilishi kutoka vijana kwenda UWT. Leo tumekutana hapa kwenye kikao cha baraza la kawaida kwa ajili ya kuja kukumbushana mambo mengi sana kuhusu jumuiya yetu na chama kiujumla, ikiwemo na kukumbushana kuwa vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kweli mwenyekiti amezungumzia kuhusu swala hilo la miradi na limekuwa mhamasishaji, na sisi kama viongozi na kwenye ngazi ya kata zetu tunahamasisha sana hicho kitu, na tumeshaanza process za mwanzo na kuna baadhi ya watu wengine washaanza kulifanya hilo zoezi, naamini litakamilika zaidi.
Mimi naitwa Yusufu Naluyu, katibu wa vijana kata Nanyamba, kata yenye jimbo lake la halmashauri ya mji Nanyamba. Tumehudhuria kwenye kikao cha baraza cha kikanuni, baraza la Umoja wa Vijana Mtwara Vijijini. Katika majukumu ambayo tumekuja kukumbushana hapa ni namna ya utekelezaji kwenye kata zetu na majukumu, namna ya kupambana na zile changamoto ambazo tunakutana nazo kati ya upinzani na chama tawala. Maana mama ametoa fursa chama tawala, vyama vya kisiasa upinzani kufanya mikutano ya hadhara.
Kuna mambo mengi ambayo yanaibuka, hakuna msemaji isipokuwa sisi vijana ndo tuna uwezo wa kusimama na mtu yeyote tukajaribu kuzungumza naye na tukabishana naye kwa hoja. Kwa hiyo mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Mtwara Vijijini Mheshimiwa Makutubu ametuita kama ni sisi wajumbe wa baraza, ni wajumbe halali wa kikao hiki na tunaendelea kumsikiliza, na yote kwa yote ni namna ya mshikamano na ushirikiano kati ya Umoja wa Vijana, chama na serikali ambayo iko madarakani kwa ajili ya kupambania maslahi ya wananchi na nchi kiujumla.
Kwa majina ninaitwa Labia Juma, ni katibu Umoja wa Vijana kata ya Nanguruwe. Kwa hiyo mwenyekiti amezungumzia hilo swala tuunde miradi kwenye kata zetu. Mimi kama katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Nanguruwe, hilo swala mwenyekiti alilozungumzia nimelikubali na nimelipokea.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada kutoka kwenye viunga hivi vya Sabasaba mkoani Mtwara. Tumefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.